Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wasanii kutoka Nigeria wanakuja kwa Harmonize. Hebu tuambie huu ujio wa hawa wasanii kutoka Nigeria ni wa nini na kwa kazi gani?
Ni kweli kuna ujio kutoka Nigeria ambao unafika hapa Tanzania. Ni ugeni mkubwa, sio mdogo kabisa, ni ugeni mkubwa haswa haswa ambao unafika hapa Tanzania, na special kabisa ni kwa ajili ya, ama mwenyeji wao ni Harmonize. Umeona? Na muda si mrefu ama muda wowote huu ugeni utafika hapa. Umeona? Ni ugeni nafikiri itakuwa ni kwa mara ya pili, kwa sababu kwa mara ya kwanza Harmonize alishawahi kupokea pia ugeni kutoka hapo hapo Nigeria. Ni kwamba wanapokuja hapa Tanzania huwa mara nyingi wanapenda kuonana ama kufikia kwa Harmonize.
Je, kuna lolote labda la kufanya mziki, labda kuna kazi yoyote au kuna biashara yoyote kati ya hao wasanii na Harmonize?
Ni kwamba hao wasanii ni masuala ya mziki. Umeona? Unajua Nigeria sasa hivi wanausikiliza sana mziki wa Tanzania. Alafu na msanii wanayemkubali sana ni Harmonize. Hilo kubali ukatae, msanii wanayemkubali sana ni Harmonize. Single Again ya Harmonize bana imefanya vizuri sana kiukweli. Kwa hiyo kiasi kwamba sasa hivi wameanza kuwapokea wageni. Si huyu tu, hapa katikati pia kuna wageni waliowapokea. So wakati huu ni kwamba anakuja ni wasanii ni wawili kutoka Nigeria, ambapo labda nikutajie tu kwa kufungulia sasa. Ni kuna Davido, umeona, ambaye naye anakuja. Alafu kuna mwanamke mmoja pale nchini Nigeria, Tiwa Savage, nafikiri unamfahamu. Yeye naye pia anakuja. Na kuna mwingine lakini sijapata taarifa zake vizuri, lakini wanakuja wote hapa nchini Tanzania kwa ajili ya mambo ya matembezi na kuonana hasa hasa na Harmonize kwa masuala ya connection ya mziki wa Tanzania na Nigeria.
Na tulisikia habari ya kwamba kuna msanii wa Nigeria anaitwa Burna Boy, ya kwamba yeye alisema yuko bega kwa bega na Harmonize kwa chochote kile. Je, kuna mahusiano yoyote au kuna chochote ambacho kitafanyika?
Kwanza ukizungumzia Burna Boy umemzungumzia Harmonize. Wale ni washikaji, ni washikaji sana. Yaani ni washikaji sana, muda wote wanaongea, wanafanya kila kitu wanacho kitaka. Wale ni washikaji. Ukimzungumzia Harmonize umemzungumzia Burna Boy. Ukimzungumzia Burna Boy umemzungumzia Harmonize. Yaani maana yake Harmonize akipiga simu yake ni moja tu kwa Burna Boy. Umeona? Ama Burna Boy na huwa wanaongea sana. Yaani hata sikufichi, huwa wanaongea sana kwa sababu ni washikaji. Kwa hiyo ukaribu wao upo tu wa muda mrefu na unaendelea kuwepo na wana michongo mingi ambao huwa wanapeana. Kwa mfano hata ugeni manake unajua connection kubwa pale ni Burna Boy kwa sababu tayari wanafahamiana na wale wanamfahamu kwamba Burna Boy ana urafiki na Harmonize. Kwa hiyo hata wanapotaka kuja Tanzania ni lazima wafanye communication na nani? Na Burna Boy, kwa sababu Burna Boy tayari ndo ana details zote nzima za Harmonize. Umeona? Hiyo ndio issue kubwa iliyokuwepo kwa sababu na nafikiri kwenye next week hivi muda wowote ugeni huu unaweza ukafika hapa Tanzania. Ugeni mkubwa sana. Unajua Harmonize ni msanii ambaye anakubalika sana, anakubalika mno. Si na wasanii tu, umeona, mpaka na watu wakubwa, umeona. Kama ukumbuke hata majira ya jana hivi nani, rais wa Uganda aliweza kufunguka kuhusiana na Harmonize kwamba anamkubali na kumsifia vitu kama hivyo, umeona. Kwa hiyo Harmonize ni msanii ambaye anakubalika sana pande zote za dunia kiukweli yani.